Kuna hoteli nzuri hapa. Hoteli nzuri iko hapa. Unajua hali ndio mbaya, lakini ninazo pesa kidogo. Nitaingia hapa. The Majlis. Mashallah. Sijui anauza nini na nini hawa jamaa hapa. Ah, mashallah. Hata mshahara wangu umeingia jana tu jioni. Pesa ninazo alhamdulillah. Lazima zitumike. Na hoteli hiyo ndio natumia hiyo pesa yangu hapa leo. Nile vizuri, nifurahie na hata mwingine akitaka kuja kula aje hiyo hoteli. Mashallah, acha nikae hapa kidogo. Uzee pia nao wachangia, lakini leo utatoka kwa sababu ya chakula kizuri hapa. Mhudumu. Mhudumu. Yuko wapi huyu bwana mhudumu wa hoteli? Pesa ninayo mimi bwana, nimekuja kula hapa. Njooni mnihudumie hapa. Wapi mhudumu aje?
Yes, karibu.
Oh, vipi bwana?
Salama, salamu alaikum.
Hali yako ndugu yangu? Salamu, vipi hali?
Vipi hali yako? Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu bwana.
Alhamdulillah.
Sijakuja hapa lakini nilikuwa nasifiwa tu na watu huko nje, sijui kuna hoteli tu Majlis nini.
Naam. Majlis, karibu.
Lakini leo nimekuja hapa. Una chakula gani hapa?
Karibu sana. Hapa tuko na biriani, tuko na pilau, usiku tuko na mshakiki, tuko na chicken tikka.
Ushanimaliza hapo.
Ukitaka pia kwa order ya delivery pia tuko nao 0713 768 876.
Okay. No.
Unapiga anytime tunakuletea.
Okay. Sawa sawa, hebu niletee basi hiyo pilau hiyo niione hiyo.
Haya, sawa. Sasa hivi
Sababu unajua pilau za Mombasa si mchezo. Tuambiwa hao wengine watupikia korokoro tu kwa hakuna chochote.
si mchezo. Sasa hivi nakuletea.
Niletee hiyo pilau niione hapa.
Haya.
Kesho nilete familia yangu pia je ile hapa kidogo. Marafiki zangu pia niwaelezee zaidi waje wale. Hiyo hoteli kwanza ni safi, ukiangalia hoteli yenyewe safi. Hoteli imetengenezwa vizuri, maridadi, kila kitu chao ni maridadi.
Haya, ndio hii bwana.
Mashallah. Bwana mimi najua ni mzee bwana, mpaka nioshe mkono bwana, lakini vijiko mambo ya wazungu hii siyawezi hao.
Karibu bwana.
Mkono maji yako mbali sana. Hebu niletee tafadhali bwana, niletee tafadhali.
Wacha nakuletea. Ah, babu.
Nioshe kabisa mkono bwana.
Ah,
Ngoja ngojea mambo kuchelewa chelewa, mwana sio wako hapo.
kabisa. Karibu sana.
Ukipata open uifanye open, sio? Pilau iko sawa bwana, hata pilipili iko hapa. Kachumbari ndio hiyo. Nyanya zimekatwa ndogo ndogo inavyotakikana. Hazina mushkeli, nyanya zi fresh. Hapa kweli ni majlis kweli hapa. Vizuri, washaanza hapa. Baba pilau baba. Nani huyo? Halo halo, nani mwenzangu? Wasalamu, vipi hali? Naambia mjukuu wangu Yasin. Hebu njoo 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 huku pande huku na utaitwa majlisi huku. Wewe njoo bwana, ugali wa nini? Njoo tupige vitu vyetu hapa. Wewe njoo, utaki kula pilau, ulikula lini pilau wewe? Haya njoo kule pilau na nyama hapa na pilipili na kachumbari nzuri kweli hapa mjukuu wangu. Haya bwana. Huyu bwana hata sasa huyu kijana wangu acha hata asije huku, acha nimchukulie tu. Aende nyumbani, atakwenda kula nyumbani, atakwenda kula naye pia. Akija hapa ataleta hasara kubwa hapa, ataniambia ataka pilau tatu bure kwa sababu yuala kweli yule. Acha nimbakishie. Mimi nimbakishia yeye bwana. Wewe babu usije bwana, kaa huko nakuletea pilau yako. Uje ule vizuri na hiyo vinjari hapa kwa sababu huja kula pilau. Hatupiki sisi pale ba pilau. Ni ugali kila siku na mboga tu. Lakini leo nimepata vipeni hapa, lazima pilau iliwe mwanangu. Nakuletea huko mjukuu wangu. Mhudumu. Njoo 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 nifungie hii.
Ah, umeisikiaje bwana?
Ya iko sawa babu hiyo sasa.
Ama kuna kitu yote tuweza rekebisha?
Hapo hakuna makosa yoyote hapo. Hakuna makosa yoyote, pilau iko sawa, upishi mzuri.
Naam. Naam. Sasa hii nikufanyie take away.
Fanya take away nipeleke mjukuu wangu nyumbani naye akaonje kidogo.
Haya, sawa. Ah, shukran.
Haya haya.
Sasa hapa ndo mahali chakula tamu inatoka. Na slogan yetu kama si tamu si yetu.
Mashallah.
Karibu sana bwana. Takeaway yako ni hii.
Naam.
Na pia kama uko nyumbani umepumzika, una uvivu kutoka, unaweza piga simu namba 0713 768 876.
Ndio bwana. Ndio.
Tunakuletea paka mahali huko within Nairobi yote, kokote, bila wasiwasi.
Ndio. Bila wasiwasi.
Niambia kama uko na function, uko na birthday, uko ni watu wa chama unataka kuja, pia tuna host hapa watu aina yoyote.
Unalipa vipi?
Kulipa unalipa send money.
Oh, send money eh?
Kabisa.
Okay, acha kulipia hii simu yangu hii ndio naweka pesa. Hii ya kusikilizia watu tu akinipigia naongea nao nini, lakini hii ndio mambo yote.
Kabisa, karibu.
Okay.
Send money 0713 768 876 ni 300.
0713 768. Okay. 300 peke yake.
Hapa ni 250 pamoja na takeaway kidude ni 300.
Oh, sawa.
Na biriani ni Friday na Saturday.
Haya. Oh, sawa, nimekutumia hiyo basi.
Haya, asante.
Nimekutumia hiyo basi.
Umeona.
Haya.
Shukran sana.
Haya.
Karibu sana.
Haya bwana. Mimi bwana nimeshukuru, acha nende zangu nyumbani sasa.
Sawa.
Mjukuu wangu naye akale kidogo.
Karibu sana tena.
Hebu nikaangalia kitu ndani angalau naweza nikapata mkate wangu hapa, nilikuwa nimeuficha kwenye huu mfuko. Jamani, kwani watoto wameusogeza mkate wangu jamani? Jamani, njaa humu ndani ya roho. Chakula nini hapa leo? Sina lolote maskini, sijui leo nakula nini hapa. Tumbo langu linauma. Hebu hata nikachafuta maji kidogo nikanywe, angalau nikapunguze hii njaa. Njaa jamani. Leo sijui niende kule kwa babu nikaangalie kama kuna chakula. Hebu niangalie, labda yule jirani yangu ni mkarimu, atanipa labda chochote kitu nikale. Bismillah. Bismillah.
Acha niingie hapa nione mjukuu wangu sijui amelala huyu. Wewe Sini. Mjukuu wangu.
Asalamu alaikum babu.
Wa salamu, vipi hali?
Salama, sijui wewe.
Salama salama. Hali namna gani?
Alhamdulillah, sijui kwako.
Naam. Nashukuru Mungu.
Jirani yangu hapa nimekuja nina njaa sana. Usiku mzima sijala chochote. Hapa tumbo limekataa, nikasema hata nije kwa jirani yangu hapa ni mkarimu kidogo, angalau atanipa chochote kitu.
Mjukuu wangu mimi hapa sina chochote mimi.
Ah, babu.
Sina kabisa, hali yangu leo niko taabani kabisa.
Ninavyokuona babu huwezi kosa kitu jamani.
Taabani kabisa, haki sina pesa, sina chochote.
Kwani umeficha nini kule jamani babu?
Huu ni mzigo tu fulani tu.
Mfuko umebeba nini? Si uniazime niangalie jamani.
Hamna kitu humu.
Nina njaa babu yangu.
Hamna kitu, hamna kitu kabisa huko ndani.
Wewe ni jirani wa vipi hata huwezi kuniganyia mzigo?
Huu ni mzigo wangu, hawataki kuonekana na mtu.
Mzigo wako ndio, si uniganyie hata chochote kitu nikale.
Sina hata chochote sina.
Njaa jamani.
Hakuna chakula hapa, sina kitu kabisa. Nisamee tu kwa leo.
Jamani, jirani yako nitafariki njaa ukiwa hapa kweli.
Huwezi kufa, Mungu yuko, huwezi kufa. Mungu yuko. Mungu yuko. Hata jirani mwingine unaweza kujaribu hapo ukapata chakula. Mimi haki sina kabisa mimi.
Babu jamani. Basi njoo tuende ukanikatie mboga kule kwa jirani angalau.
Mimi haki sina kabisa, hata pesa yenyewe sina, sijui nitaitoa wapi.
Yule jirani anakopesha, mama mboga pale anakopesha.
Sina kabisa, sina.
Njoo twende.
Sina pesa kabisa.
Babu, njoo twende.
Madeni ndo mimi siyapendi.
Najua unaweza kunipatia.
Kuitoa madeni, madeni ndo mimi siyapendi madeni.
Njoo, njoo. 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 Jamani, jirani tena mwenyewe ashakwepa.
Haya, mjukuu wangu.
Ah, babu.
Haya, vipi hali?
Karibu.
Haya. Chakula ndo hichi nimekuletea hapa.
Bwana, mimi nishapika sima, nikosha vyombo za asubuhi.
Hapa kuna chakula kizuri hapa babu.
Tayari maji ya kuoga nishakuwekea hapa, nilikuwa tunamsubiria mboga.
Hapa chakula kizuri, chakula kizuri hapa mjukuu wangu.
Kweli.
Chakula kizuri hichi bwana.
Ah, mashallah, pilau.
Wala usina wasiwasi. Fungua, fungua uone.
Kwa hiyo babu, kama nisinge kupigia simu, ala la la haula wa.
Unaje? Hii pilau imetoka huko.
The Majlis Hotel huko.
Hii pilau hii, yani ulikuwa ule peke yako kule.
Ah, si ndio umesema mbebe mjukuu wangu.
Mimi tayari nishapika sima hapa.
Ah, achana na sima. Sima achana nayo kwanza. Na wewe kula pilau kwanza. Umekula lini pilau?
Pilau mwisho kula babu hata sikumbuki.
Haya basi pilau ndio hiyo sasa. Umeonaje hiyo? Kula kula kula. Kula.
Bismillah.
Hebu nionje kidogo.
Babu,
Ah, ngoja. Si mimi babu yako bwana nimekuletea pia basi wewe uninyime.
Babu lakini kula ushaonja. Ushakuwa wewe.
Si mchezo babu. Nataka majlis.
Yaani
Hebu nenda kalete kibiriti hapo nje.
wewe wakati kula babu.
Kalete kibiriti. Lete kibiriti mjukuu wangu hapo.
Lakini babu,
Ah, mbona wewe nenda wachukue kwanza utakuja kula.
usiguse.
Ah, nenda.
Nikija ndo twala sote.
Nenda nenda mjukuu wangu. Ah. Mjukuu wao nao.
Natia maki.
Ah.
Ukigusa mimi najua.
Haya sawa.
Haya.
Chakula imeninyonga. Imeninyonga chakula hii.
Babu nini? Babu vipi tena? Babu vipi, kuna nini? Babu vipi? Babu zungumza basi. Jirani, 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 njoo bana.
Naam jirani, naam. Kuna nini jirani zangu? Nasikia huku babu anasakama kweli.
Babu humu sijui bana, babu kafanyika nini huku?
Kuna nini babu yangu?
Babu,
Jirani hapa kuna nini?
babu,
Kuna nini jirani yangu jamani?
babu anaonyesha tu, sijui ataka nini.
Kuna nini jirani? Hebu sogea kidogo jamani. Jirani, kuna nini? Kuna nini jirani? Kuna nini? Umepaliwa na nini tena babu yangu? Jamani, naona hapa mnofu kweli. Nimekuomba chakula babu yangu ukaniambia hauna chochote kitu. Mimi jirani yako nafaa hapa njaa alafu unaniambia hauna lolote. Leo nini kinakupalia hapa jamani? Una nini niambie jirani yangu? Mwangalie jirani alivyo. Haya jamani. Yasini, njoo tukamtoe babu nje. Jirani ana nini?
Vipi bado?
Unaona sasa mambo yako haya.
Babu, twende nje.
Nimekuitisha uniombe chakula umeninyima.
Babu, twende nje. Kamati huyu.
Taratibu taratibu.
Babu jamani.
Taratibu. Taratibu babu, taratibu. Twende babu, twende. Twende ukaketi nje angalau ukapunge upepo.
Utaendelea hivi mpaka
Uchoyo wa jirani ni muhimu sana. Haya ndio malipo ya uchoyo sasa. Ha, malipo ya uchoyo.
Haya kweli.
Tulia
Nashangaa sana namuona babu yangu yuko hapa.
Tulia jirani.
Ni nini?
Babu amesakamwa.
Amesakamwa na sasa simpige.
Tulikuwa tuna
Hebu sogea. Mtu upigwa hapo kwenye mgongo. Unaona?
Babu.
Unaona? Ni nini babu? Kwanza hata inaonekana haujapiga bismillah wakati unapokuwa unakula hujasema hata jina la Mwenyezi Mungu. Ndio maana yanakusakama maneno kama haya. Haya, kumetokea nini?
Tulikuwa tunakula. Kanituma. Sasa sijui vipi kumeendaje kidogo.
Nani? Wewe ulipoitwa kumetokea nini tena?
Nimemsikia babu akiwa na anakohoa kohoa kule ndani. Kwenda kule nampata amepaliwa. Sasa sijui kuna nini. Maana nimemuomba kidogo chakula nikamweleza babu nina njaa, naomba unipe chochote kitu
Alipele chakula.
Nimepata chakula kikiwa mezani na ameniambia kwamba hana lolote.
Subhanallah. Babu sikiliza. Huu choyo ndio madhara yake ndio haya. Wewe unadhania sasa hivi hujawahi kuona katika wale watu ambao kwamba anasema sina na amechukua kiazi kumbe alikuwa ameshameza kiazi ambacho kwamba ni moto. Mwisho ungetoka na kifo hapo. Sasa babu sikiliza. Umemnyima huyu. Lau kama hicho chakula ungempatia yeye usingesakama. Unakubali hilo?
Kweli.
Unakubali hilo babu yangu? Kwa hiyo Wakati unapokuwa unakula, usiwe na roho ya uchoyo, safisha moyo wako, kuwa na roho ya kugawanya. Kitu kidogo kigawanya, hata kama ni chungwa moja ligawanye mara nne. Kuna mtoto wa jirani, kuna mtoto wa barabarani, utamkuta hajapata kitu chochote. Babu, mwisho wa mambo kama haya yatakuletea madhara. Tumeelewana babu?
Ndio.
Kwa hiyo pole, ishi na jirani katika njia nzuri.
Sawa.
Pende jirani, mheshimu jirani, na vile vile hakikisha wakati utapokuwa mnaishi na jirani umepata kitu kidogo, angalia jirani yako kama na yeye amefanya nini, amepata.
Amepata.
Hakika mafunzo sisi tumefundishwa kwamba walikuwa wanatufundisha, wanatuambia kwamba majirani wana haki zaidi, mpaka ilifikia wanasema katika dini, huenda tulidhania kwamba jirani anaweza kurithi katika nyumba ya mwenzio, eh? Kwa sababu ya ule ujirani unayotakikana uishi, awe ni katika dini yako, awe katika asiwe katika dini yako, jirani yako mlinde, kwa sababu angalia, mtu wa kwanza kuja kukuokoa alikuwa ni nani?
Jirani.
Ni jirani. Na huyu huyu ndio aliyomnyima, si ndio? Huyu huyu ndio aliyomnyima, lakini angalia wakati uliposakamo ulipiga nduru, amekuja lau kama si anaenda pia ameweka kitu kwenye moyo. Kama ingekuwa ameweka kitu kwenye moyo, babu yangu, huoni sasa hivi ungekuwa katika sakaratul maut, ungekufa.
Ningekufa.
Kwa hiyo siku zote mthamini jirani, mheshimu jirani, mtendee wema jirani, ishi na jirani katika njia yenye kustahiki. Sawa basi.
Sikumwambia aje achukue chakula nyumbani.
Ha?
Aje achukue chakula.
Umejifunza nini kuhusiana na hilo?
Haya, hiyo chakula uchoyo si mzuri.
Uchoyo si mzuri, eh?
Aje achukue chakula.
Haya baba. Sawa, tumekubaliana. Basi naomba nikutembeze tembeze kidogo ili angalau upate hewa na pia kishuke chakula.